Unajua mtoto?
Mtoto si wangu.
Wewe unamjua mtoto wewe?
Afande, hebu nikusikie mtoto.
Si mtoto ni wangu.
Hebu mama, hebu shika mtoto wako mama. Shika mtoto wako mama. Director.
Wewe. Unasema mtoto ni wako?
Afande, mbona unanipiga na mtoto ni wangu? Huyu ni Gaddafi Junior.
Gaddafi Junior ndio kusema nini?
Na huyu ni
Mtoto kwa msituni anafanya nini? Nani wewe? Afande, can you let us deal with this guy? Let us deal with this guy.
Unajua madam, unajua huyu mtu?
Huyu mtu ndio
Huyo mtu sijaimuona, simjui.
Hujawahi muona?
wewe mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wangu, bibi yuko nyumbani.
Madam, huyu ndio baba mtoto?
Huyu si baba mtoto, mimi siwajui, sijui
Afande, there's no problem. Mtoto ni wako. Kwa msituni.
Unafanya nini msituni na mtoto?
Naongojea mdoso wangu.
Huyu mtoto ni kijana ama ni msichana?
Kijana.
Ama mtoto, huyu mtoto ni huyu mtoto.
Uongo, mtoto ni msichana.
Yaani unadanganya sisi wewe?
Hapa hajui. Na unajua pain ya kuwa na mtoto?
Unadanganya sisi wewe? Unadanganya sisi wewe? Eh? Unadanganya sisi?
Sasa
Wewe unajua sisi nani wewe?
Unajua pain ya kuwa na mtoto?
Unajua ni sisi nani wewe?
Unajua pain ya kuwa na mtoto?
Si afande, mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako.
Uko this guy.
Unafanya nini msituni?
Naongojea mdoso wangu anilipe nikuje. Mtoto hapa.
Akulipe kule. Kwa biashara gani?
Eh?
Kwa biashara gani?
Nauzanga nyanya.
Unauza nyanya. Kwa hivyo mtoto amekuwa nyanya sasa.
Nani? Sawa. Afande, can I confirm the officers?
Unawapatia wanafanya hivyo. Kwa roho yako ulikuwa unasikia namna gani?
Sikuwa nasikia vizuri. Mimi mwenyewe napewa hiyo kazi tu, mimi na wapatie tu security.
Aha.
Ikishapita tu kwa ndege ni hivyo.
Aha. Na ikifika ikienda inaenda mpaka wapi?
Inaenda mpaka South Africa.
Ikienda South Africa, ulikuwa unajua ile kazi ilikuwa inaenda kufanya South Africa kweli? Naomba ucooperate.
So ilikuwa inaenda South Africa, inachukuliwa zinapelekwa huko north nini?
Yeah. Aha. Ah.
Naitwa aje? Inasafirishwa huko Saudi Arabia.
Na ikipelekwa Saudi Arabia inaenda kufanya kazi gani?
Sasa hapo kuna venye wanafanya rituals.
Yeah. Yeah.
Kuna hata mapasta huku mjini, huku nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Huku Kenya wengine wanaendanga wanachukua hizo rituals, wanakuja wana
Aha.
Nani, weka mkono chini.
nini watu.
Ah. Aha. Kwa hivyo
Yeah.
What about the maini and the liver, the maini and the kidneys?
Hiyo zinafanyiwa rituals huko
ina
Wapi exactly? Nchi gani?
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. What about what the connection do that thing have with the USA and the UK?
alafu
Hapo officers hapo sitajua.
from South Africa.
Hao hawezi niambia. Si mimi nishalipwa.
Alafu zinarudi hapa kutumika na mapasta ama inarudi kutumika na
Inatumika na mapasta, watu wengine wanakuja wanatumia rituals zao, kanisa zao zina improve nini kila kitu.
Hapa Kenya hii yetu.
Hii Kenya yetu tu. Hao ndio wanawadanganya wanaponyesha watu, wanapewanga nguvu kutoka na hizo rituals.
Afande Mairu, unaona hiyo kitu inaendelea hapa Kenya? Ah. Aha. Okay. Kwa hivyo ndio kitu mlikuwa mnafanya. Na au ukiwapatia uniform wakishasafirisha wakirundi wanatoa na kupatia ama wanaenda naye?
Wananipatia, tunachukua, nairudisha tu vizuri.
Madam Jackie. Sasa unajua sisi ni afande, si ndio? Na unaona vile tumefanya kazi ngumu. So naomba ucooperate, ndio?
Ni sawa.
Utuambie kila kitu. Ndio kazi kuwe rahisi.
Haina shida. Ni sawa.
Ukituambia kila kitu, tutakuprotect na kila kitu itakuwa sawa. Sasa kuna ile uniform ilikuwa inatumika. Ilikuwa inatoka wapi?
Nilikuwa natoa kwa job
Job wapi?
kazini kwetu.
Kazini kwenu.
Ndio inatusaidia hawa watu.
Nani nyosha mkono, acha kukaa ni kama hapo kwa sawa.
Ah, unafanya nini?
Jameni. Tuko tunasafirisha.
Ah. Unasafirisha. Unachukuaje huko ndani?
Sinachukua tu juu mimi ni afisa, hakuna mtu ataniuliza.
Aha.
Nazipack vizuri kwa bag, napeleka inatumika.
Na iko inatafuta huko ndani? Ah.
Unajua pande hii mtu, si unajua ni sergeant.
Aha.
Iko na cheo kiasi.
Akona cheo. So hiyo cheo yako ndio ulikuwa unatumia kuchukua, si ndio?
Iko na cheo.
Hakuna mtu alikuwa anaulisha.
Hakuna.
Na hakukuwa na shortage kwa hiyo store station.
Hakuna.
Hakukuwa na shortage.
Hakuna.
Hakuna complaint inayotokea.
Hakuna mtu atauliza.
Hebu nielezee kidogo. Tuelezee hapa tukiwa na Afande Mairu. Tuelezee kidogo, ukichukua ulikuwa unafanyaje?
Nikichukua nawapatia, ndio at least tunakuwa na ile
Ah.
Hebu simama hapa mara.
access ya kupita.
Ah.
Wale watu wanapita.
Acha mtu akae hapa, asimame hapo hivyo.
Ah. Aha. Aha.
Tunakuwa hao wanakuwa na access ya kupita, ndio tusafirishi hizo mzigo tuko nayo.
Aha. Na unaonyesha vile watavaa, si ndio? Na sasa kama kirauni walikuwa wanavaa hivi kama ile kofia ya kawaida ile ya vijana ama ya wanawake namna gani, ama ulikuwa unaonyesha vile watavaa inaonekana sawa?
Sinawavaisha, nawaonyesha vile wanavaa vizuri.
Aha.
Ndio wasikuwe suspect.
Lakini hata ile hata afande, si hata Madam Jackie anafaa kuwa remorseful.
Aha. Aha.
Unafaa ukuwe sorry. Yaani unaweza ni kama ni kitu ya raha, ni kitu ya ushindi. Madam muone,
Najua, si ndio maana nina cooperate.
you are making our work look so stupid. Why?
Huko unaona kama unafanya makosa?
Nilikuwa nafanya makosa ndio, sikatai.
Eh.
Ndio maana nimetulia. Si unaona leo sina maneno.
Okay, nakuuliza namna hii. Na wakati unawapatia wanafanya hivyo, kwa roho yako ulikuwa unasikia namna gani?
Sikuwa nasikia vizuri. Mimi mwenyewe napewa hiyo kazi tu, mimi na wapatie tu security.
Aha.
Ikishapita tu kwa ndege ni hivyo.
Aha. Halafu na ikifika ikienda inaenda mpaka wapi?
Inaenda mpaka South Africa.
Ikienda South Africa, ulikuwa unajua ile kazi ilikuwa inaenda kufanya South Africa kweli? Naomba ucooperate, ongea kila kitu. Ukiongea tutakuprotect hapa ni Mairo. Hii mtu utaprotect na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Eh?
So ilikuwa inaenda South Africa, inachukuliwa zinapelekwa huko north nini?
Eh. Aha. Eh.
Inaitwa aje? Inasafirishwa huko Saudi Arabia.
Na ikipelekwa South Africa inaenda kufanya kazi gani?
Sasa hapo kuna venye wanafanya rituals.
Eh. Eh.
Kuna hata mapasta wa huku mjini, huku nini?
Eh. Eh. Eh.
Huku Kenya wengine wanaendanga wanachukua hizo rituals, wanakuja wana
Aha.
Nani, weka mkono chini.
nini watu.
Ah. Aha. Kwa hivyo
Yeah.
What about the maini and the liver, the maini and the kidneys?
Hiyo zinafanyiwa rituals huko
ah. Ina
Wapi exactly? Nchi gani?
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. What about what the connection do that thing have with the USA and the UK?
halafu from South Africa.
Hapo afisa, hapo sitajua.
Ah.
Juu mimi nishamaliza kazi yangu huko.
Aha.
So nikishamaliza kusafirisha hao hawezi niambia.
Mm.
Si mimi nishalipwa.
Halafu zinarudi hapa kutumika na mapasta ama inarudi kutumika na
Inatumika na mapasta, watu wengine wanakuja wanatumia rituals zao, kanisa zao zina improve nini kila kitu.
ah.
Hapa Kenya hii yetu.
Hii Kenya yetu tu. Hao wenye wanawadanganya wanaponyesha watu, wanapewanga nguvu kutoka na hizo rituals.
Afande Mairo, unaona hiyo kitu inaendelea hapa Kenya? Ah. Aha. Okay. Kwa hivyo ndio kitu mlikuwa mnafanya. Na au ukiwapatia uniform wakishasafirisha wakirundi wanatoa na kupatia ama wanaenda naye?
Wananipatia, tunachukua, nairudisha tu vizuri.
Unairudisha vizuri. Haikuwa inaenda kufanya uhalifu mwingine.
Ikitakikana tunapeleka.
Ah. Kando na hiyo uniform kutumika kuenda kusafirisha hivi vitu, hakuna kazi nyingine ilikuwa inaenda kufanya?
Ni hiyo kazi tu afisa.
Ah?
Ni hiyo kazi tu.
How sure are you? Sababu wewe ni mtu ulikuwa kwa station, kwa ground vijana ulikuwa sure aje kama wako wanatumia hiyo uniform kufanya uhalifu? Na reports ziko mingi every police station kwamba iko vijana wanatumia, wana impersonate police officers in full uniform. How sure are you that your uniform is not among us uniform zenye zimearrest vijana wanakuwa nazo kwa barabara?
Sio hizo afisa.
How sure are you?
Haitakuwa juu mmenishika, juu mimi ni afisa mniekelee kila kitu yenye wengine wanafanya.
Au afande, kuna mtu anaekelea?
Hakuna mtu anakuwekelea. Hiyo
Afisa nyi, si mimi nimekuwa honest, nimesema kazi yangu.
Unajua mimi nashindwa. Na wewe msichana, wewe shughuli yako ilikuwa nini? Sababu unajua me looking at you, madam, I told you you are so young. I'm sorry to call you madam. Young girl, I'm sorry to tell you that you are too, too young. And officer, I'm actually naweza sema she's cooperating. Mara ya kwanza alikuwa anasumbua.
ako sawa saa hii.
Kazi yako ilikuwa gani wewe? Eleza.
Kazi yangu ilikuwa naletewa watoto nachinja.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu.
Eh, ukishachinja unatoa nini na nini ndani?
Si maini tu na damu.
Na damu, na pigo.
Eh, na kidney.
Aha. Eh.
Na hizo mizoga mnapeleka wapi? Kuna sababu iko ripoti kwamba kuna box ilishikiwa airport ikiwa imewekwa mikono na miguu na kichwa. Inaweza kuwa ni among us.
Ah ah. Si kazi yetu tulikuwa tunatoa tu nyama za ndani.
Kwanza.
Na hizo zingine mnazika wapi?
Tunazika hapo tu kwa msitu, kuna mahali tulikuwa tunaziweka kwa shimo.
Aha.
Eh.
Kwa hivyo hiyo ndio mlikuwa mnabeba.
Eh.
Na mnafunga nini sitoke damu?
Eti?
Mnafunga, mnapaki na nini?
Kuna makaratasi tunaletanga na curtains tunaweka hapo na tunaifunga tu.
Nani waletea? Ni huyu afande?
Eh.
Aha. Anakuja na peke yake, akikuja kumletea anakuja peke yake.
Ah ah.
Aha, anakuja na nani?
Kuna jamaa mwingine anakujanga na yeye.
Ah.
Mara huyu jamaa anaweza kuwa ni one amongst ako kwa timu yetu, ni colleague. Ama unafanya kazi naye pande pande.
Hapa tumesema ni kuongea ukweli.
Ni Didi.
Ukitaka kukua sawa uongee ukweli, si ndio?
This is not an officer, my dear.
Ah.
This is not an officer.
Ni bosi wetu.
Sema hiyo, sema ukweli. Ile kitu iko hapa ni uongee ukweli. Cooperate, ongee ukweli. Alafu kila kitu itakuwa sawa. Tumekuambia tutakuprotect na kila kitu itakuwa sawa. Bora uongee ukweli.
Afande, nilikuwa nataka kujua before we move further.
Aha. Yeah.
In your station, do we still have senior officers involved in that business?
Yeah.
Ama you are the only one?
Wako lakini siwezi wataja majina afisa. Si mimi mmenishika.
So,
Mimi ndio nilikuwa nasimamia hizo zote.
Nakuuliza Madam Jacqueline, unataka kukuwa free?
Nataka kuwa free afisa.
Na mbona upicha?
Tumalizie hizi vitu hapa.
Na mbona upicha? Unajua ukianza kupicha hakuna kukuwa free. Sasa
Unajua madam, eh?
Tumesema uongee ukweli, si ndio?
You better cooperate.
Eh.
I'm cooperating.
Eh. Au cooperate sababu kuna ofisa wengine hawataki kuwataja. Unajua utabeba mzigo yao. Sababu msalaba yao, si ndio?
Nitabeba.
Utabeba.
Wewe unajua madam, unajua mwisho wa hii kitu itaishia wapi? Unajua mwisho wa hii kitu itaishia. Unajua tulikuwa na rafiki yako anaitwa Kinuthia. Unajua Kinuthia alikuwa kwa hii game. Niambia unajua kwenye yako sahi, uliza huyu. Atakwambia.
Umeongea naye kweli?
Uliongea na Kinuthia? Simu yake sahi inaingia? Unajua kwa wapi? Umeuliza kwenye yako?
Alikufa.
Yeah.
Kumbe unajua.
Unajua aliwaona nini?
Kumbe uko na full information.
Sijui.
Sasa afande, hii madam utasaidika aje?
Aha.
Sababu mimi sina ubaya na yeye.
Eh.
Mimi nataka kujua tu ukweli wa hii story. Sina ubaya. But ujue utalipia.
Unajua
Sasa nikwambie, you must pay for this. Ama hapana, nasema aje?
unaona hii sarakasi hii iko na wakubwa wengine mbele na kuna pande wenzetu tunaona wako ndani, lakini una picha. Kwani una picha? Si uongee ukweli. Tumeamua hapa ni kuongea ukweli. Tuongee ukweli, si maneno tunamalizana naye sisi kwa sisi. Mimi nitaongea na afande Mairo tumalize hii story.
Pita tu madam, pita madam, pita tu. Pita tu. Ile kitu ile tuko na shida nayo ni hii madam, eh?
Eh?
Tuko na shida na hao tu, wewe hauna shida.
Tuko na shida nao, hatuna shida na wewe. Wewe unaweza pita, huna shida. Mvua imekuwa mingi. Hapana jali, ni baraka kutoka kwa Mungu, si ndio?
Kesho utembee boot, eh? Kesho utembee na boot, eh?
Haya. Wewe.
Unaweza kuwa unajua hii watu. Unaweza kuwa unajua hii watu. Hii sura unaiona mahali.
Tunataka kumuondolea shinda kwa society, si ndio? Mkuwe free, si ndio? Tunataka
Tunaongea na hii watu.
haya. Kwa hivyo huyu ndiye alikuwa anamletea uniform, si ndio?
Eh, huyo alikuwa anatuletea hivi.
Na kitu kingine kama na uniform, kitu kingine kani? Kitu kama silaha, vitu ya kuchinja mlikuwa mnatoa wapi?
Yeye alikuwa anatuletea.
Na damu ikimwagika. Unajua Afande Mairo, damu ya binadamu kuna vile hutoa harufu.
Mimi kazi yangu ilikuwa nawapea hizo vitu afisa.
So mlikuwa mnatumia chemical ama?
Si ni
Na kuosha huko damu mahali mnafanyia hiyo kazi ama ni kwa kichaka ndani?
Eh, kwa kichaka.
Mnaweza kuwa mlikuwa na fridges za kuweka hizo vitu. Ndio zikae fresh, fresh.
Yeah.
Ama mlikuwa mnafanya nini ndio kitu ikae fresh?
Tulikuwa tunachinja tu tunapeana inaenda hapo kwa hapo. Haikuwa inakaa.
Ikiwa fresh.
Eh, haikuwa inakaa.
Kutoka hapo hamjui.
Kutoka hapo si tukipea huyo anapeleka mahali.
Halafu mnalipwa hapo kwa hapo ama mnalipwa baadaye?
Tunalipwa tu baadaye.
Baadaye.
Ama tunalipwa tu kwa hapo.
Na pesa inapatiwa kila mtu ama mlikuwa inapatiwa mtu mmoja mnagawana?
Ilikuwa inapatiwa afisa mwingine alikuwa anafanya na huyu anatupea.
Afande Mairo, hapa iko maneno.
Yes sir.
Madam Jackie, unasema ni ofisa gani wewe ulikuwa unatumia pesa?
Bado mtu ambie huyo ofisa sababu hebu songeni hivi, songeni hivi.
Yeah. Hiyo ofisa ndio tunataka kujua.
Songeni hivi.
Na nakwambia wewe usipo cooperate. Ni ofisa gani wewe ulikuwa? Ni mgani hiyo? Cooperate hapa, wacha kuangalia huko au hata kusaidia. Mahali utaenda utaenda peke yako usipo cooperate. Ni ofisa mgani hiyo?
Mimi nimewambia ni mimi nilikuwa nasimamia. Sitaki kuwataja. Si mimi ndo nimebeba mzigo wote.
Kuna huyo ofisa ulikuwa mnakuja naye, kuna kijana mlikuwa mnakuja naye.
Mgani?
Na huyu kijana gani afande Mairo?
Nani ni afande mgani alikuwa anakuja na yeye?
Unasikia pia kuna kijana walikuwa anakuja na walikuwa wanakuja na gari na kana makani?
Ni gari ya kazi ama ni gari inakaaje? Ni
Gari ya kazi.
Gari ya kazi eh?
yaani madam, eh?
Mnatumia vitu ya serikali ipo mbaya mbaya ipo.
Madam unatumia vitu ya serikali kufanya hiyo ukora au kuwa na aibu hata?
Ushuru wa mwananchi mnatumia vibaya ipo. Kuwamalisha wananchi wenyewe.
Mimi nilikuwa natafuta.
Unajua iko kitu madam ajui.
Si nilikuwa napewa pesa.
Yeah.
Waswahili wanasemanga nazi bovu Arabu ya zima.
Ah. Ah. Sasa wewe unaharibia kikosi yote jina, si ndio? Unajua maana hiyo msemo afande Mairo amesema?
Unaharibia kikosi yote chini.
Eh? Wewe sasa unaharibia kikosi yote mzima, si ndio? Eh?
Mimi
Madam,
Na ile afande Jackie kusema utatii, utanyenyekea, utakuwa mkarimu, utafanya kazi kwa bidii.
siharibia afisa. Na si nimenyenyekea. Nimenyenyekea.
Ah.
Eh.
Haya,
sasa unanyenyekea dakika ya mwisho ambapo ukiwa ushashikwa.
tuambie huyu afande ni nani? Huyu mlikuwa mnakuja naye, huyu ndio tunataka kujua tu. Afande Mairo, hapa kuna cheni ya watu wengi, lakini utasema upende usipende utasema.
Nikuulize, in our station do we have such kind of officers, corrupt officers in our station? Sababu wewe uko pande nyingine. Kwetu unaweza kuwa unajua na mtu yeyote penye umefungiwa saa hii. Kwa sababu unaona amepewa manguo. Nani amekupea manguo?
Sinaona umebadilika.
Mpaka umetetea huyu, si ndio? Nani mara nani amesema upewe nguo? Ni huyu.
Afisa, si mlikuwa mmeshika bwanangu akatolewa ndani.
Eh.
Yeah.
Yeye ndiye ameniletea manguo.
Hajatolewa, nani yako ni a different cell. Hajatolewa. Nani amekuletea manguo?
Na unajua na ofisa unajua ule amletee huu manguo ndiye Anawaleteanga na evidence hapa na vitu ya kujibu maswali huko, unaona?
Nguo zimetoka wapi? Ona mpaka anakaa officer, ona mpaka anakaa officer, mpaka anamvaa officer yake ni kama yeye ni DCI.
Unaona? Unaona? Umevaa kama DCI. Sasa ni useme ukweli.
Si mimi ni afisa. Navaa tu hivyo.
Director, hii mtu inasumbua hii. Director, hii mtu anatusumbua hii mtu hii.
Hii mtu anasumbua. Lakini najua anasumbua na sisi. Nilikwambia hii kazi tumeifanya kwa miaka. Tuko na tajriba ya miaka mingi.
Nani wacha kushika hivyo? Unakaa disrespectful bana. You're not like an officer.
Unajua uko na nani?
Behave kama mabusu.
Au unajua ni nani? Nani uko nao? Eh?
Si ni maafisa kama
Unacheka.
Eh?
mimi.
Unacheka.
Si ni maafisa kama mimi.
Ati kama wewe. Unajua uko sure kazi utaifanya tena?
Si nitafanya.
Uko sure utafanya?
Nitarudi.
Utarudi.
Utarudi. Nani akwambia utarudi ukiwa kwa mikono ya nani? Sasa uko kwa mikono ya nani?
Nakuhurumia sana.
Eh?
Unajua kwa mikono ya nani wewe? Eh? Wewe mwenzako amenyenyekea, mwanamke mwenzako?
Na hii madam unajua bwanake? Hii Madam Jackie unajua bwanake? Kama kuna jina lingine alikuwa anamwambia anaitwa ama unajua tu hiyo Madam Jackie?
Unajua tu hiyo Madam Jackie kama mkubwa Jackie.
Na mtoto wake umewahi muona? Eh?
Tunamjua kama mkubwa Jackie.
Hawa watajua vitu zote.
Eh, mtoto wake. Eh.
Mkubwa Jackie. Hebu madam kuja hapa.
Wewe ni mkubwa wapi?
Kuja hapa madam, unajua we need to talk, eh?
Si tutaingia kwa maji huko.
Hebu ongea naye akikataa.
Kuja hapa, nikuulize. Madam nikuulize. Nani behave like mtu ameshikwa. Acha kubehave ni kama wewe ni officer.
Sawa.
Umesahau mimi naweza tembeza hii kofi.
Nimeshikwa.
Wewe fanya hivi, utasema ukweli kila kitu, ndio?
Umesahau? Hii inaweza tembea.
Tena kofi afisa.
Sema
Hii inaweza tembea.
Si mmenipiga sana huko ndani.
kila kitu, najua vile nitafanya wewe ukuwe free, ndio?
Huko ndani mmenipiga tena hapa nimekuja nimenyenyekea mnataka.
Nikuulize, nani amekuletea? Ni afisa mgani amekupea nguo? Umekodea nguo zikakuja.
Afisa ni wengi, si unajua lazima wangeniletea nguo.
Nani amekuletea nguo?
Juu hizo masiku zote nikae hivyo.
Nani amekuletea nguo madam?
Huyo naye mnataka kujua ni nani? Si ni afisa tu huko ndani lakini yeye hana shida.
Anaitwa aje? Hana shida.
Hana shida yeye.
Ndiye amekuhurumia.
Yeye amenihurumia.
Na mpaka kutetea yule.
Eh. Sasa si tulikuwa tunakaa vibaya huko ndani na hizo manguo.
Madam, eh? Madam, eh? Mtu ongeleshane kama I would like this thing isiende sana. Just make it short, eh? Nataka kitu ichukue the shortest time possible, iishe, watu wapate haki. Si unajua, si umesikia iko wamama wengi wameripoti hapo watoto wao wamepotea. Mpaka sasa hivi we are talking, eh? Kuna mmoja mwenye baba yake ako hapo hivyo amekuja ameripoti hapo kwamba msichana wake mkubwa wa miaka sijui 19 amepotea na mtoto wake na mtoto na mjukuu.
Lakini sasa hizi mimi mmenishika, sasa hiyo nani amefanya?
Hebu kuja hapa. Afande, umesikia hiyo story?
Si umesikia mimi si nimeshikwa, si tumeshikwa, hii hatujui.
Anasemaje?
Afande,
Hii
Aha.
iko msichana
hatujui ofisa.
Aha.
amepotea, babake ameripoti hapo in the morning kwamba msichana wake amepotea na mjukuu.
Aha. Aha. Oh. Yeah.
Ni kama huyu apotee na mtoto wake, alafu wewe kama baba unaenda kuripoti.
Yeah. Aha.
Lakini hiyo sio sisi.
Ama Afande Mairu, inawezekano vile tumeweka huu ndani, kuna wengine wanaendelea na hiyo kazi.
Kuna mama amekuja hapo akilia.
Hakuna.
Eh?
Acheni tu tuseme ukweli. Hiyo kicheka, hii kicheka haiwezi kosekana wengine. Tunakwanga wengi.
Mnakuanga wengi. Kwa hivyo itabidi Afande Mairu, itabidi tuende operation, tupange tuende operation part 2.
Kwa wanaweza kuwa ni hao wengi.
Sasa unasikia hapa iko maneno mingi sana ndani hapa.
Madam, madam, eh? I'm trying to show you respect but you do not have respect at all.
Unajua tunakuheshimu kama askari mwenzetu, si ndio? Na tunajua wewe ni askari, lakini hutaki kucooperate na unajua mwisho si unajua mahali itakupeleka usipocooperate.
Si nimecooperate. Nimecooperate.
Si unajua mwisho wake usipocooperate.
Sawa, nitawapeleka mahali yao wengine wako.
Okay, huyu Didi anakaa wapi? Sababu Didi namba yake ile alikupigia jana tukiongea tukikushika kwa ile nyumba. Hiyo namba tumejaribu kupiga kwa mteja.
Nitawapeleka huko mahali anakaa.
Huyu mtu anatumia online ngapi za simu?
Ako nazo mingi.
Aha.
Unajua bwana, nimejaribu
Kumpata ndawapeleka mahali yako.
Tatrack mpaka tupate hiyo mtu.
tumeongea na madisia wenzetu wajaribu kutrack hiyo namba, wanatuambia hiyo namba haionekani mahali, hiyo haiko on, lakini alipiga. Alipigia huyo mtu.
Si ni kweli alikupigia?
Ya, nilipigia.
Na mliongea naye. Na hii mtu inaonekana iko na pesa mingi ili imeusha hiyo vitu, si ndio?
Madam, hiyo pesa uko nao, uko na how many bank accounts do you have? Because nimeona uko na bank accounts G6. Kwani wewe biashara gani unafanyanga yenye kuna pesa hivi?
Na umejaribu kukagua kama pesa bado zinatumwa.
Hizo vitu ziko na pesa. Si nimewambia
Pesa iko.
Pesa iko.
wananipea pesa, pesa iko.
Unajua zimelokiwa sana.
Napewa pesa. Hizo vitu napewa pesa. Wewe unafikiria ikitolewa kidini yako hiyo ni pesa ngapi?
Na watoto wako umeusha wangapi wewe?
Ah, watoto wangu hapana.
Ah, wa wenyewe ndio
Madam, you should be remorseful.
But sio mimi nafanya hiyo kazi.
unausha, si ndio?
Mimi napewa kusafirisha hizo vitu wapite nayo. Nikishapewa ndio wanachinja. Si umesikia huyu anasema anachinja?
Nikuulize kama wewe mtumishi kwa wote, kutumikia wote ni kwanza kuwatoa kinde, kutoa watoto wako kinde.
Eh.
Mimi kama nimepewa kazi, unapewa pesa afisa. Hata wewe unajua ungekuwa unapewa pesa ungeingia kwa hiyo.
Hata kama ni kupewa pesa na askari anakula hongo, si unakula kila kitu.
Haya tunafanya hivi.
Unasema watu wauliwe hongo ichukuliwe?
Hapana, sasa mimi sikujua hizo vitu kama wanauliwa, nilikuja kujua baadaye.
Ah.
Ndio maana nimeshikwa.
Aha. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe umekubali umeshikwa.
Mimi nilikuwa nasafirisha wapite.
Ah.
Hiyo ndio kazi yangu na napewa pesa.
Afande, tuongee hapa kidogo. Simama hapo na usijaribu kumove hata kidogo.
Na nini usikimbie?
Afande, tufanye namna hii. Hii mwanamke tupembeleze. Atuambie ukweli. Akisha atuambie ukweli, hii mwanamke si wa kukaa. Tummalishe akule kopa baadaye.
Asante kwa hiyo mawazo hapana. Sasa madam nikuulize. Lakini nilikuwa nataka kujua.